Ya, nikianza kujibu na ni hilo swali lako, kitu ambacho naweza kusema kwamba kilitusumbua kidogo, labda niseme kwanza the way wachezaji tulikutana. Kuna wachezaji ambao walifika unakuta siku 2 kabla tucheze game. Kuna wenye wakufanya hata mazoezi, yani walifanya ile mazoezi ya kuamkia kesho siku ya game, unaona. So kwa kocha au kwa group ni kitu ambacho kina nani ni ngumu kunani, ni situation ambayo ni ngumu kuweza kujere, unaona. Alafu kwenye hii game, yani naweza kusema kwamba dalili zilianza kuonekana onekana mbaya, angalau tulijaribu ku prepare na kila, lakini kuna dalili mbaya ambazo zilianza kuonekana tangu mwanzo. Kuna nani absence ya wachezaji wengi ambao wakuja na tulikuwa tunategemea kwamba watakuwepo, kusema kwamba waliitishwa na wakawakatishia nani bie za ndege, lakini ilifika yani mwishoni kuja kufika wote wakaumia. So sijui ni tatizo gani, unaona, huyu anakwambia ameumia, mwingine ameumia, mwingine ameumia, so kidogo ikatuperturbe upande wa coach kutokana na vile alikuwa amepanga nani list yake na kila kitu. So kitu ambacho naweza kusema hii match siwezi kulaumu sana, yani hatuwezi kujilaumu sana au kusikitika sana, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vimepitika ambavyo havikueleweka. Na kitu kingine ni kwamba sio kwamba kuna wachezaji wabaya, ni wazuri, tuna wachezaji wazuri, isipokuwa tunasubiri pia wale ambao wameumia warudi kwenye hali yao ya kawaida, na ndio maana tunategemea, kwa sababu wachezaji bado ni wale wale ambao tulicheza ile nani, ni ukiangalia tu ni wawili watatu ambao hawapo, so tunaamini kwamba tutarudi kufanya vizuri kama mwaka jana, na kupoteza hiyo mechi ya kwanza haijawa ndio sababu ya kusema kwamba tunafeli na hatuwezi kunani mipango kwamba imekufa, pana. So imani bado iko pale pale kwamba wale wengine bado angali watakuja, tutarudi tena kuwa pamoja, tutasaidizana, kwa sababu ukiangalia leo ni kwamba kuna baadhi ya post ambazo unakuta mchezaji labda ni mmoja au wawili tu, kwamba akiumia mwingine wa kumwingilia inakuwa ni shida sana, unaona. So hiyo hizo, yani tunategemea pia kwa wale ambao watakuja kuongezea nguvu. Ya matumaini ambayo nawapa ni kwamba mechi ya kesho sio eti ni mechi ya hatari sana kusema kwamba inaweza kututia uoga, kwa sababu tumeshacheza na nchi nyingi ambazo ni nchi ambazo zina nani ziko mbele sana kifootball kama Algeria, sijui Tunisia tumecheza, Nigeria tumecheza, Gabon tumecheza. So hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kutubabaisha. Ni kwamba waje watusapoti na waona matumaini kwamba mechi ya kesho hatutakubali kuaibika nyumbani mbele ya familia zetu na ni mashabiki wetu, nchi yetu, hatuwezi kubali. Tutajituma kadri ya uwezo wetu tuhakikishe kwamba tumefunga mechi ya kesho. Mengine tutamwachia tu Mungu.